Habari ndugu wapenzi watazamaji wa Sheikh Katoto TV, karibuni sana kwenye kipindi chetu ambacho kinaitwa Si Ustaarabu. Mpo na mimi mtangazaji wenu ambaye naitwa Asnati Lusinde. Karibuni sana. Leo niko peke yangu, leo niko mwenyewe, haina shida tu wote kuanzia mwanzo wa kipindi mpaka mwisho wa kipindi. Leo Si Ustaarabu tutaongelea baadhi ya saluni. Kuna baadhi ya saluni jamani, kuna umbea. Yaani mtu anaweza akatoka nyumbani kwake akaenda saluni kwa ajili ya yaani amefika pale kwa ajili ya kufanya umbea tu, hamna alichokifuata pale. Wanamchambua mtu kuanzia mwanzo mpaka mwisho. So akutane na mwenye saluni na yeye ni mbea. Mwenye saluni mbea, yule alokuja pale mbea. Kaja kafika pale kaenda kusuka nywele tano, lakini utafikiri kaenda kusuka yeboyebo. Mtu akifika pale amemuosha nywele, jamani nimemuona alivyokuwa na ukoko kichwani. Jamani ni mchafu. Hasa kama angekuwa msafi kaja kufanya nini pale? Mtu kama msafi hawezi kuja saluni. Mtu anakuja saluni kwa sababu yeye ni mchafu, anataka kufanyiwa usafi nywele zake, anataka kuosha nywele zake, anataka kuseti nywele zake. Lakini nyinyi tena mtu akishafika pale mnaanza kumsugua, mnaanza kumsema, mnaanza kumsimanga, inahusu. Cheki minywele yake, vinywele vyake vyenyewe vifupi, kumbe unataka aina nywele ndefu. Sio ustaarabu. Baadhi ya saluni mna tabia za umbea sana. Yaani mtu anafika pale, halafu sasa mwenye saluni kama mtu kafika pale amekuwa mbea, achana naye, wewe fanya kazi yako. Lakini unakuta mwenye saluni yeye ni mbea, yaani ni mbea kupita kiwango. Basi wakianza kumsema mtu, wanamsema, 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 wanamsema. Huo sio ustaarabu. Mtu kafika pale, heshimu kazi yako. Unajua mtu kama uheshimu kazi yako, na maana wewe ndio unatengeneza dharau. Mtu kaja anamsema mtu, mwambie bwana sikiza nikwambie. Kama ushamaliza kusuka, ushamaliza kuseti, bwana wewe nenda. Mimi umbea umbea mimi sitaki. Saluni zenu siku hizi mpaka watu wanakataa kuja kwa sababu nyinyi ni wambea. Nyinyi mnafanya umbea sana. Mwingine kafika pale saluni, anaanza kutoa historia yake ya maisha kwenye saluni. Yeye nakwambia baba fulani jana kaja na shilingi fulani, ameniletea kiatu fulani, amefanya hivi. Baba fulani nakwambia nimemfumania na message saluni hapo. Anatoa maelezo yote saluni. Asa niambie saluni wewe unapotoa maelezo yako unategemea yatabakishwa pale? Wewe mwenyewe umeshinda kumhifadhi mumeo na umempeleka saluni kwenda kumuongelea umbea. Hawaloko papo atambakisha, watamwacha. Jamani punguzeni umbea. Yaani imefika kipindi mambo yako ya familia yako unapeleka saluni. Mwenye saluni mwenyewe ni mbea mpaka ana leseni. Ni mbea mpaka ana risiti. Jinsi alivyokuwa mbea. Wewe unafika pale unapeleka mambo yako saluni. Saluni nenda kafanya service ya mwili ya nywele zako, Kama unasafisha kucha safisha, ukitoka hapo ondoka. Lakini mnakaa hapo mnamsema mtu, nakwambia mnamsugua mtu vibaya mno. Kwa nini mnakuwa na tabia za ajabu ajabu kama hivyo? Huo sio ustaarabu. Na ndio maana mimi nasema sasa hivi saluni ambazo wanakopo wanawake, asilimia kubwa sasa hivi watu hawaendi sana. Wanaenda saluni ambazo wanaume wanaseti. Kwa sababu mwanaume hana muda huo. Umefika pale amekuweka pale, amekuosha, amemaliza, amekuweka kwenye dryer, amekuseti, hana muda huo. Lakini kutana saluni ya mwanamke, ukuta wanawake pale wako wawili watatu pale saluni. We bwana we. Hey, ukinyanyuka, yani ukinyanyuka tu. Huku nyuma shoga yangu amekugeuza we msosi. Tena wanakutwanga, wanakutwanga sio masiala. Jamani sio ustaarabu na wala sio tabia nzuri, mtakimbiwa. Yaani saluni mtakimbiwa. Na nyinyi mnatoka majumbani kwenu nyinyi miguu kaa bata mzinga, mnaenda mpaka saluni, mkifika pale mnaanza kuelezea mambo yenu. Mnafika pale sasa unapoelezea mambo yako au unapoenda kumsema mtu saluni, na wewe ukinyanyuka kwa taarifa yako na unasema hivyo hivyo. Mseme mwenzako, ukishanyanyuka na wewe ukiondoka, na wewe uko jikoni unabandikwa. Unasuguliwa vizuri tu mpaka unatakata huko ulipo, fakaza kujing'ata tu muda wote. Ukikaa vidonda mdomoni. Kumbe wewe unasema wenzako. Wewe unaposema wenzako na wewe utasemwa. Leo tunamaliza kipindi chetu jamani cha Si Ustaarabu. Kiukweli kabisa Tabia hii ya wanawake ambayo wanaenda saluni kwenda kusemana semana sio tabia nzuri. Yaani sio tabia nzuri. Unavyoenda kumsema mwenzako saluni na wewe ukinyanyuka unasemwa. Muoshwa na yeye huwa anaoshwa. Usifikirie wanavyokusupport vile, usiniambie, nipe habari zake. Sina, na wewe ukinyanyuka ndio hivyo hivyo. Akifika yule na yeye anakuongelea hivyo hivyo. Jamani, twendeni masaluni tukasafishe nywele zetu, tukaseti nywele zetu, sio kwenda kufanya umbea saluni. Yaani sio ustaarabu na sio ustaarabu kabisa. Tuacheni tabia hizi, baadhi ya wanawake mnazo na baadhi ya masaluni hizi tabia zipo za umbea kwenye masaluni. Leo namaliza kipindi chetu cha Si Ustaarabu, nafunga kipindi panapo majaliwa. Mpaka kesho, mlikuwa na mimi mtangazaji wenu naitwa Asnati Lusinde. Nashukuru sana wapenzi wa Instagram, TikTok na mitandao yote ya kijamii, Facebook. Asanteni sana kwa elimu.